Tulia tu mbele za Mungu. Wakati Roho Mtakatifu anapita, abebe mizigo hiyo. Huwezi kumwadhimisha yeye ukabaki vile ulivyo. Anapita Roho Mtakatifu, anapita na majibu yako. Ni haja yetu kukaa kwako Baba, ni haja yetu kukuona wewe, ni haja yetu kukutana na wewe Baba. Baba unayeishi, Baba unayetawala, Baba uliyekuwepo, uliyeko na utakaye kuwepo. Wewe ni mwamba ya Galilaya kukutana na mwanamke mmoja, umeshuka Galilaya kukutana na mwanaume mmoja. Maana Baba, wewe unakaa katikati ya sifa, na tunapokuita Baba unashuka. Ndivyo ulivyotenda asubuhi ya leo, ndivyo ulivyotenda Bwana mahali hapa. Baba, asante, asante kwa uwepo wako, asante kwa kutukubali mwaminifu, asante kwa kuponya Bwana, asante kwa kufungua vifungo. Pokea shukrani zetu.
Naomba sasa mashemasi muweze kuwafungulia. Basi nilete maandiko ili tuweze kwenda kupokea kikombe. Nitasoma kitabu kile cha Mathayo 26 na ule mstari wa 26. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega. Mle, huu ndio mwili wangu. Naomba
Jina la Yesu. Amen.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Naomba Mchungaji Rema, shukuru Mungu.
Baba yetu na Mungu wetu, sante kwa kutupenda namna hii. Sante Bwana, Bwana wa majeshi, asubuhi ya leo Bwana tunaenda kupokea kikombe hiki kwa kumbukumbu kwa yale uliyotenda kupitia damu yako Yesu. Watoto wako wakafunguliwe tena, watoto wako wakawekwe huru tena, watoto wako wakaponywe tena kupitia damu yako Yesu, tukawekwe huru Bwana kupitia damu yako, ukajibu maswali yetu mwaminifu. Baba, asante katika jina la Yesu.
Kwa ajili yako alipigwa taji ya miiba kwa ajili yako. Asakatarina Masai Oria Masai. Naomba mashema, naomba urudi ukiwa kwenye
Atamia watoto wa Galilaya, atamia watoto wa Galilaya, adui asiwaone mwaminifu. Nasimama kinyume na roho zidanganyazo juu ya watoto hizo, na watenganisha na ubaya, na watenganisha na adui. Jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, kamata watoto wetu, atamia watoto wetu Baba, ukawatunze wewe katika jina la Yesu, amen.
Hospitali. Kwa hiyo unapopata neema ya kuingia nyumbani mwa Bwana, hebu Waswahili wanasema hebu itendee haki hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa, na nafasi yenyewe ni kidogo, masaa 2 au 3. Hayo masaa 3 basi yatendee haki. Wakisema imba imba, mhubiri akisema ameni sema amen. Yaani chochote watakachokifanya nyumbani mwa Bwana, hebu kitendee haki, maana Biblia inasema hatujui ya kesho. Yesu anasema msisumbukie ya kesho, hatujui kesho itakuwaje. Kwa hiyo unapopata neema ya kufanya kitu kwa ajili ya Bwana, hebu fanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda Njombe. E watoto wako tuko mbele zako, tuangalie sasa. E wanawake hawa wako kwako Yesu, tuangalie Bwana. Oh, angalia Bwana. Angalia Yesu. Oh Baba, angalia Baba. Oh Yesu, angalia Baba. Watoto wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Oh, watoto wako angalie Yesu. Oh, angalia Bwana. Angalia Yesu. Oh, angalia Bwana. Angalia Yahweh. Oh, angalia Baba. Yesu tuangalie sasa. Baba tuangalie Yahweh. Angalia Baba. Yesu angalia Bwana. Oh, angalia Yesu. Oh, angalia Bwana. Tunakuinua wewe, tunakubariki wewe Bwana. Umekuwa pamoja nasi tangu tulipoingia kwenye ibada hii. Tumekuona kwenye vipindi mbalimbali Bwana. Tumekusifu, tumekuabudu, tumekutolea matoleo yetu kwa sababu tunakupenda, ili tuweze kusikia kutoka kwako. Yupo mtumishi wako ambaye Bwana umempaka mafuta asubuhi ya leo, amesimama mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa. Naomba ukamtumie kama chombo, na kanisa lako tuko tayari Bwana, tuko tayari Yesu kusikia kutoka kwako. Wewe ni baba yetu, unatujua, unamjua mwanamke huyu, unamjua mwanaume huyu. Bwana, sema nasi. Kama ni kutuonya, tuonye Bwana. Kama ni kututia moyo, tutie. Kama ni kutukaribia Bwana, sisi tuko tayari. Tufinyange kama upendavyo. Tunajiachilia kwenye uwepo wako Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen.
Basi ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyenipa neema siku ya leo tena kuweza kusimama mbele za watakatifu, ninyi watu wa thamani mnaopendwa na Mungu. Mungu akubariki sana mama na baba na wazee wa kanisa wa mahali hapa na washirika wote. Mungu awabariki sana. Basi wakati huu majina yangu ninaeleweka, nadhani wengi wananifahamu. Naitwa Betty Masinde, ni mchungaji, ni mtoto wa mahali hapa, nimezaliwa na baba yangu huyu Kangalawe, ni mtoto ambaye nachunga kanisa ambalo liko kwa Robati. Ifika pale unaingia kwa Mama Neshi, naitwa TAG Yerusalemu, ndipo ninapochunga. Basi wakati huu nisiwe na maneno mengi, tuweze kwenda kwenye neno la Mungu asubuhi ya leo. Tufungue katika Yeremia sura ya 12. Yeremia sura ya 12. Sauti yangu imekuwa sio rafiki kwa sababu niko na mkutano unaoendelea nao. Nianza Jumatano, tamaliza siku ya leo pale Msumisi. Yeremia sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tasoma kwa jina la Yesu. Wewe u mwenye haki, e Bwana, nitetapo nawe, lakini nitasema nawe katika habari ya haki. Mbona njia ya wabaya inastawi? Mbona wote watendao hila wanakaa salama? Umewapanda, naam, umetia mizizi, wanakuwa, naam, wanazaa matunda. Katika vinywa vyao u karibu, bali katika mioyo yao u mbali. Lakini wewe Bwana wanijua, umeniona, umeujaribu moyo wangu, jinsi unavyokuelekea. Uwakokote kama kondoo waendao kuchinjwa, ukawaweke tayari kwa siku ya kuchinjwa. Hata lini itaomboleza nchi na kukauka majani ya nchi yote? Kwa ajili ya mabaya yao wakaao ndani yake, wanyama wameangamia na ndege pia, kwa sababu walisema hawatauona mwisho wetu. Ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi? Kwa maana hata ndugu zako na nyumba ya baba yako wamekutenda mambo ya hila, naam wamepiga kelele nyuma yako, usiwasadiki wajapokuambia maneno mazuri. Wetu unasema kwamba ikiwa umechoshwa na mbio za endao kwa miguu, ikiwa umechoshwa na mbio za farasi, ni kichwa kirefu. Ikiwa umechoshwa na mbio za waendao kwa miguu, ikiwa umechoshwa na mbio za waendao kwa miguu, waweza mbio za farasi? Bwana Yesu asifiwe. Na bado tunaandika. Tunaona mwandishi wa kitabu hiki cha Yeremia ni Yeremia mwenyewe ndiye aliyeandika, mwana wa Hilkia ambaye alikuwa ni kuhani aliyekuwa huko Anathoth. Lakini tunaona kwamba kwa jina jingine Yeremia alijulikana kama nabii wa machozi au anayelia, ni ambaye katika Biblia anaonekana alikuwa ndiyo anayelia sana katika manabii. Lakini tunaona kwamba Yeremia alipoitwa, ukisoma ile sura ya kwanza utaona Yeremia anakataa, anasema mimi bado ni mtoto. Kwa desturi za Kiyahudi, Yeremia kuwa mtoto kama watoto tunaowaona, alikuwa ni mtu ambaye ana miaka kama 20 na kitu. Kwa desturi za Kiyahudi, ili uwe mtu mzima ni mpaka uwe na miaka 30. Kwa hiyo tunaona Yeremia anasema bado ni mtoto, anakataa kuitika wito, lakini Mungu akasema nalikujua toka ungali tumboni mwa mama yako. Lakini tunaona kwamba Yeremia alitumwa kwa watu wake mwenyewe wa taifa lake.
Wake ambao walikuwa sio wasikivu. Watu hawa walikuwa si watii kwa neno la Mungu, ndio ambao Yeremia alitumwa kwao. Kwa hiyo tunaona kwamba alitumwa kwa watu ambao walikuwa si wa kawaida, walikuwa ni watu ambao si wasikivu, watu ambao hata ukiwaambia hawaelewi. Kwa hiyo wito wake ulikuwa ni wito mgumu, haukuwa wito rahisi. Lakini tunaona kwamba tumesoma katika neno la Mungu katika hii sura ya 12, tukaona kwamba Yeremia anaanza kulalamika, anamlalamikia Mungu, anasema kwamba mbona njia ya watu ambao ni waovu, wao siku zote wanastawi, wanaendelea, wananawili, mambo yao hayaharibiki, kama namna ambavyo mara nyingine hata sisi tukiwaangalia watu ambao hawamchi Mungu, wanamdharau, ni watu ambao wana maendeleo, wana mafanikio, mambo yao yanakwenda safi, yaani ukiwaangalia kwa nje unawaona ni watu kama ambao wamefanikiwa. Ndivyo ambavyo mara nyingine unaona namna gani mimi nimeokoka, lakini mbona niko tofauti na watu ambao hawajaokoka? Unaanza kujiuliza maswali. Yeremia naye alifika vipindi kama hivi, akaangalia wale ambao hawajamwamini, hawajamjua, hawamjui Mungu, wale ambao wanaishi kama wanavyotaka, wakiabudu miungu, mafanikio yao ni makubwa. Yeremia anasema mbona wananawiri, mbona wanastawi? Anamuuliza Mungu maswali haya. Tunaona kwamba Yeremia yeye mwenyewe pia katika mstari wa 3 anasema kwamba lakini wewe Bwana wanijua. Haya ni mambo ambayo alikuwa analalamika mbele za Mungu. Anamwambia Bwana, wewe unanijua mimi, unajua jinsi ambavyo umjaribu moyo wangu, wewe umeniona. Ni kweli kabisa. Sikiliza mtumishi wa Mungu wa mahali hapo, kwamba Mungu wetu ni Mungu anayetujua sana. Yaani kama kukujua ni Mungu anakujua, kwa sababu yeye ndiyo ambaye amekuokoa. Na anasema kwamba nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Kwa hiyo kwa swala la kukujua, Mungu anakujua. Yeremia alitambua hilo. Lakini sio tu hivyo kwamba Mungu anamuona na anaujua moyo wake, jinsi ulivyokuwa umenyenyekea mbele zake, jinsi ambavyo alikuwa ameshuka huyu mwanaume Yeremia, pamoja na kwamba na wito wake uliokuwa mgumu, lakini Yeremia alikuwa ni mtu ambaye alijitahidi kuishi kama Mungu anavyotaka, kama ambavyo wewe yamkini unaishi kama Mungu anavyotaka. Uko si ibadani, kwenye maombi unaomba, kutoa zaka unatoa, mifungo uachi, unakuwa una upendo kwa wenzako, unajitoa, lakini unaona Mungu kama bado kuna mambo hayajakaa sawa, mambo bado hayajasimama. Ndivyo ilivyokuwa kwa mwenzetu pia Yeremia. Alipoangalia akaona mambo hayaendi, mambo bado hayako sawa. Wale wasiomwamini Mungu, wale ambao wanaishi kwa njia zao, wanaoabudu miungu, wao ndio ambao anaona kwamba wananawiri, wanapendeza, pamoja na kujinyenyekesha kwake, pamoja na kumpenda Mungu kwake, pamoja na kumuishia Mungu, lakini bado anaonekana yeye maisha yake ni magumu. Hebu tusome katika ile Ebrania sura ya 3 mstari wa 4, na mwingine afungue Mithali sura ya 24 mstari wa 10. Tusome hapo tuone. Sura ya 24 mstari wa 10, na mwingine afungue Petro wa kwanza 4:12. Naomba wasomaji wa haraka. Ndio. Mstari wa 3 mpaka wa 4.
Kwa maana kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo
12. 12 sura. Kuna nyakati ambazo tunapita katika mambo magumu. Kuna nyakati ambazo sitofahamu. Kuna nyakati ambazo huelewi. Unapotazama hali unayopitia unajikuta huelewi. Unaona mambo kama yamefunga, unaona mambo kama hayaendi. Na ndipo tunaposoma katika Mithali anasema kwamba ukizimia siku ya taabu, nguvu Mabonde, hakuna tambarare. Waliohubiri hivyo leo, ukikutana changamoto kama hivyo unaweza kurejea nyuma. Asubuhi ya leo, sikiliza nikwambie, nikupe ule ukweli. Kwa Yesu kuna nyakati mbalimbali, kuna nyakati za shida, kuna nyakati za kusukwasukwa, kuna nyakati unakata tamaa, usikii kuendelea mbele, usikii kufanya chochote. Hizo nyakati zipo. I say, kinachotakiwa ni kutokuzimia, kuendelea kusimama, kumtazama Yesu, yeye ambaye naye alipita kwenye nyakati kama hizo, alivumilia, alistahimili akiwa katika mwili kama wangu na wako. Ukizingatia yeye alikuwa ni Mungu 100%, lakini alivaa mwili wa mwanadamu, alipata mateso, alipata huzuni, alisononeka, aliumizwa na alipitia kama wewe unavyopitia, lakini kilichomsaidia ni nini? Ni kutokuzimia. Asubuhi ya leo nikwambie ndugu yangu, simama imara, hata kama unapita kwenye changamoto, huelewi elewi kesho yako itakuwaje, elimu yako itakuwaje. Sikiliza nikutie moyo, endelea kung'ang'ania huyu Yesu. Kwa Yesu kuna faida, kwa Yesu kuna lipa, kwa Yesu hakuna linaloshindikana. Ni swala la muda, ni swala la wakati tu ndilo linalotakiwa ujue majira na nyakati. Ukijua hivyo, hautatishwa na chochote, hautababaishwa na chochote, hautatikiswa na chochote. Sikiliza nikwambie, nikawa nawaambiaga watu siku hizi na msemo wangu mmoja, nawaambia kwamba hivi, mimi ni jiwe la mtoni au la baharini. Mlishawahi kuyaona haya mawe? Mlishaona mawe watu waliopita mitoni waga kuna mawe, au baharini au kule ziwani huwa kuna mawe. Hayo mawe huwa yanapigwa na mawimbi, huwa yanapigwa na maji, lakini jiwe halipomonyoki, jiwe linasimama, jiwe linaendelea kustahimili. Na ndivyo anavyotakiwa kwa Kristo. Kristo hutakiwi kumomonyoka kama udongo, kama katope. Wewe ni jiwe lililo hai katikati ya mawe, na ndivyo anavyosema neno la Mungu. Sisi sio matofali, sisi sio udongo ambao kama tukikutana na dhoruba tunaachia. No, sisi ni mawe yaliyo hai, na Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Haleluya! Hutakiwi kuzimia, mtumishi wa Bwana. Ukizimia nguvu zako ni chache. Ukiona tu unapopita kwenye mapito unasikia kukata tamaa, unasikia kufa kufa. Hiyo hali nimeipitia, nakwambia vitu unavyovijua. Yaani usikii raha yoyote duniani. Hata wakikuletea kitu kizuri unaona tu kama kile rangi yake imebadilika. Yaani huoni amani, unasikia kama kuna vitu vinasumbua. Yaani ni mateso. Hapo ndipo pa kumtazama Yesu Kristo, kumwangalia mwanaume aliyestahimili mateso, aliyeishi kama sisi, kwamba yeye aliweza wezaje? Kwa nini yeye aweze, sisi tushindwe? Huyo ndio wa kumwangalia. Usiniangalie beti, usimwangalie mwanadamu, maana wewe anashindwa na yeye kuna kipindi anafeli, kuna kipindi anarudi nyuma. Mwangalie mwanaume Yesu, huyo ndiye atakaye kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu waga anatengeneza mioyo Bwana. Nampenda Mungu. Mungu anatengenezaga mioyo. Na sasa ukiwa kama jiwe lile la pale kwenye maji, aise, litapigwa na kila dhoruba, alafu utajikuta ni moyo linakuwa ligumu. Likija ni kitu unaangalia tu unacheka, unatikisa mguu, alafu wanakushangaa watu, wanasema huyu anawezaje, wanasema huyu anastahimilije. Aise, ni kwa sababu umetambua hizo hali zipo, zitakuja, zitapita. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunamwona Mungu anamuuliza, anamwambia Yeremia, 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 anamjibu swali lake katika mstari wa 5 ule tuliosoma. Naomba mtu mmoja anisomee mstari wa 5 Yeremia ile 12, tuone jibu la Mungu linasemaje kwa huyu mtumishi wa Mungu. Nikakufa moyo. Nisome.
Msomaji wa haraka aliye na maiki. Na hao waendao kwa miguu, wangapi wananielewa? Kuna zile mbio za nini? Za miguu zile, watu wanapanga mstari alafu wanaanza kukimbia, wanapigiwa sijui ni ngoma pap, wanachomoka, wanachomoka, aisee, wanakimbia, wanafika mahali kila mtu anataka afikie lengo lake, afikie ushindi wake. Aisee, Kristo ni mtu ambaye yuko kwenye mbio, lazima ukimbie. Mungu anamuuliza Yeremia, anamwambia hawa tu wa kukimbia kwa miguu hivi wanakuchosha. Unajua Mungu alikuwa anamaanisha nini? Yeremia, kuna mambo yanakuja huko mbele yako, yaani haya unayoyaona ni cha mtoto. Wanasema hii ni trailer, ndio picha linaanza hapa. Hawa ndugu zako unaona mambo wanayokufanyia ni picha linaanza, mkanda wenyewe mzima huko huko mbele. Na ukisoma kama ni msomaji mzuri katika hii sura hiki kitabu chote cha Yeremia, utaona mambo ambayo Yeremia alipitia. Na hapa ndipo alipokuwa tu anaanza. Aisee, nimekuambia kwenye wokovu, kwenye wokovu hakunaga starehe. Utaona kila aina ya rangi. Raha ipo, utakuwa na amani ni kweli, utapata uzima ni kweli, utapata ulinzi ni kweli, ponyaji ni kweli, lakini kuna vipindi ambavyo Mungu ameviamuru ili atupitishe, vingine ameviruhusu, vingine ni uonevu wa shetani. Lazima utambue, na ukitambua utakuwa salama. Hautomlaumu mtu yoyote, hautonung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anamwambia hawa wanaoenda kwa miguu, wanaenda kwa miguu wanakutisha. Je, ikija habari ya farasi itakuwaje? Wangapi tunasikia hata habari za farasi? Mimi nilisikia wanasema farasi inakimbia kuliko gari. Ni kweli? Ni kweli? Ana nguvu. Farasi ana nguvu. Hiyo ilikuwa ni mbio tu, wanakimbia wale wanakimbia kwa miguu. Ikija wakati ambao sasa ni mwendo wa farasi. Kwenye wokovu kuna vipindi vya mwendo wa farasi, mbio za farasi, tunakimbia za miguu, lakini kuna vipindi ni mwendo wa farasi. Anasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni ndogo. Unazimia leo na hilo pito, hilo jaribu ndio linakufanya unazimia, hutaki kuja kanisani. Nimekataa na kuomba, nimemwachia Yesu atawale. Nani alikwambia Yesu aachiwaji mizigo? Tunazidi kumpelekea, ombeni bila kukoma. Tunakumbuka katika Luka 18 tunamwona yule mama ambaye alikuwa akimwendea kadhi dhalimu, tena mchi Mungu, anamsumbua kila wakati, anamwendea asubuhi, akiamka kadhi dhalimu yupo, iwe mchana yupo, iwe saa ngapi yupo. Yule mama anadai haki yake, hakuchoka yule mama. Hatimaye kadhi dhalimu anamwambiaje? Hebu nimpatie mama huyu haki yake, asije kunisumbua kila siku. Anasema Mungu, je, na Mungu si mwaminifu ambaye atawapatia wateule wake haki zao? Kwa hiyo kuomba, usikate tamaa, usifike mahali useme nimemwachia Mungu mwenyewe abebe, nishakachoka kabisa, nimemwachia Mungu. Unaenda kupumzika, unampumzisha shetani. Ulishaanza kumshambulia, endelea kushambulia, endelea kubomoa ngome zake, endelea kubomoa hizo kuta, endelea kuangusha, endelea, endelea na endelea na endelea. Hatimaye itaanza kumomonyoka kidogo kidogo kidogo, hatimaye unashangaa kuta za Yeriko linadondoka chini. Na ndivyo ambavyo ilikuwa hata kwa wanauzingira. Siku ya kwanza wamezunguka, hawaoni hata tetemeko, wanazunguka Yeriko, wanaenda Yeriko, wanaenda siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba, Yeriko haikuanguka, ilianguka. Lakini kulikuwa kuna dalili. Biblia inatuambia eti mistari kama hizi nyufa zilianza kwenye lile kuta la Yeriko kidogo kidogo. Inasema Biblia hakukuwa hata na nyufa, lakini kama Mungu alivyosema, kama Mungu alivyosema, siku ya saba Yeriko ilianguka. I say, hata kama una mambo kama Yeriko, mchana wa leo endelea kumwita Bwana, endelea kubandua, endelea kupiga, endelea kuangusha.
One day Yeriko down. Haleluya, haleluya, haleluya. Ujue Mungu wetu anatutaka tuwe na mioyo ya uvumilivu. Mungu anampenda mtu mwenye moyo wa uvumilivu. Yaani katika mapito unayopitia, yaani hataki kusikia manunguniko manunguniko. Ni kwa sababu hawanijali, hawaji kunitembelea, ninaumwa, mimi niko na shida zangu hapa, hawanifuati. Jamani, mimi napita. Wewe unazimia leo. Hey, unazimia kwa mbio za miguu. Hiyo ni kuzimia kwenye mbio za miguu. Mimi jamani, wale walokole wakienda wananiangalia jicho la pembeni. Wewe nani alikwambia unaangalia jicho la pembeni? Ni hisia zako. Wewe simama, hata kama kuna vitu unavijua umevisikia, endelea kusimama, endelea kumwamini Bwana, endelea kumtazama, endelea kumtumainia, usizimie. Mungu anataka mashujaa. Alipokuokoa ameweka ndani yako uwezo, na ndio maana ili uweze kustahimili katika mambo yote. Hivi unafikiri wenzetu walikuwa ni laini laini kama sisi wa leo? Wenzetu walikuwa ngangari. Tukisoma kwenye Waebrania unawakuta mashujaa wa imani, mashujaa wasiotishwa, wasiotikisika, waliosimama hata kama itokee nini. Wanasema kama ni mbwa na iwe. Kumbe mnajua, nilijua hamjui. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anamuonya Yeremia, utaweza kushindana na mbio za farasi? Jiulize wewe, unalo swali jiulize. Yaani hapo kajaribu kana kugaragaza kwa kugaragaza. Hivi ikija mwendo wa farasi hapo wametangaza 3,000, 5,000, 10,000. Wakisema sasa tutoe 500,000 5, unaweza? Haleluya. Watumishi wa Bwana, haleluya. Wangapi tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu wetu aliyetuokoa huwa anatuandaa katika nyakati ngumu ili tuweze kukabiliana nazo. Na ujue mafunzo tunayapata wapi? Aisee, mtu aliyeokoka ana chuo. Msifikirie tu wale wachungaji wanaenda huko chuoni. Chuo cha kwanza kwa mtu aliyeokoka, anapohudhuria mafunzo, unapokaa kwenye kiti chako unaandika, uko chuoni unaandaliwa, unaandaliwa, unapewa silaha, unapewa ujasiri, unavikwa kwa kupitia chuo, unajifunza hapa uko chuoni. Mungu hajawahi kumwokoa mtu alafu amtupe, labda kama anataka kukuondoa duniani, lakini kama bado kuna kusudi lake atakufundisha. Ndio maana tunakuhimiza usiache kuja ibadani. Ndio maana kuhimiza usome neno nyumbani. Uko chuoni unaandaliwa ili kwamba ufae, yanapokuja mapambano uweze kushinda, uweze kusimama, uweze kustahimili. I say, adui amejipanga. Unafikiri alipasiana? Adui kajipanga, na angekuwa anaonekana kwa macho tungekuwa tumezimia. Maana anavyojipanga na majeshi yake tungekuwa tu, yani unasema sasa kama kuokoka ndio hivi, kashajipanga hivi, ingekuwa shida. Lakini sikiliza nikwambie, anapojipanga na wewe jipange. Akija kwa mbele mtokee na wewe, akiruka kwa juu kamata. Napendaga ule wimbo, akija kwa juu fanya nini? Kamata. Akija kwa chini fanya nini? Ah, walokole wa zamani walikuwa na vitu, anasema akija kwa juu kamata, akija kwa chini. Umeona eh? Leo unajipanga, akitokea kwa chini unafanya nini? Unazima. Akitokea kwa juu unafanya nini? Kamata, unanyonga. Akitokea kushoto kiwiko, akitokea kulia piga, akitokea kwa nyuma teke, akitokea kwa mbele piga, na za uso zimo. Kichwa piga na kichwa. Sijui mara nyingine nampenda baba mmoja alikuwa akiomba chuoni. Huyu mchungaji alikuwa anampenda. Akianza kuomba ni kupigana, hana kama siasa. Mateke. Yaani kama anamuona adui, akaruka, tulikuwa tunamjua anakaa pembeni pembeni, atapiga kichwa. Anaomba kwa jina la Yesu, piga mateke, anarusha. Yaani kama anamuona adui hivyo, na ndivyo unavyotakiwa. Hata kama hukujaliwa kuruka hivyo, ruka kwenye ulimwengu wa roho. Mahubiri yake na wewe unakubali. Ni kweli na Na huyo Mungu wako amekusaidiaje? Na hiyo shida amekusaidiaje? Amekuponyaje sasa? Na wewe unasema ni kweli, sasa sijui nirudi tu kule nilikotoka kwenye dini yangu ya kwanza au tukae. Wale wanajenga majumba, wale wana mabiashara makubwa. Nikifungua kabiashara kangu na shangaa kamezima. Jamani, I say uko kwenye mbio za miguu, lazima utambue, usipokuwa na uelewa utafyekwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa kusonga mbele kama wanajeshi. Tunajua mambo ya wanajeshi, eh? Wangapi wanaweza hata wanajeshi? Atakuwaona na magwanda yao. Sidanganye wewe mkono. Hata kuwaona wamevaa magwanda yale askara maskara. Wanajeshi wakiwa vitani, anaona kabisa mmoja wao amefyekwa, unamwona anakanyaga, anapita pale, anasonga, anakwenda kupambana na adui. Ndivyo tunavyotakiwa. Unamwona eti mwenzio ameanza kubabaika babaika, anakuletea stori za kurudi nyuma, anakuletea stori zisizoeleweka, na wewe unaanza kumtegea sikio, alikuwa anasemaje? Hapana, wewe songa mbele, kanyaga, muombe, mwambie Mungu msaidie, endelea mbele, usigeuke nyuma. Ukiweza kumshika mkono mshike, ukiweza kumbeba mbebe, lakini asiwe sababu ya kurudisha nyuma, iwe sababu ya kukufanya wewe kujiangalia kwamba imekuwa hivi, hiyo kesho inaweza kuwa yako. Kwa hiyo lazima uwe makini, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona maisha ya Yeremia. Yeremia ni mtu ambaye alipita kwenye mapito magumu. Ukisoma Yeremia 38 mstari wa 6, namba moja asome tumuone Yeremia, mtumishi wa mwenzetu huyu. Tumuone Yeremia 38:6, jema haraka.
Lililo katika uwanda wa walinzi, wakamshusha kwa kamba, na mle shimoni hamkuwa na maji ila matope tu. Naye Yeremia akazama katika matope hayo. Basi Ebedmeleki
Ishi hapo. Anasema kiona. Tunaona Yeremia anakwenda anatumbukizwa kwenye shimo, anazama kwenye matope. Ndugu zake wale wale, sio watu wake, hawakuwa watu wa taifa lingine, walikuwa ni ndugu zake hao aliyekuwa anawaambia juu ya habari za Mungu wageuke, wasikilize sauti ya Mungu. Wao wanamkasirikia, walifanyia matendo ya ajabu, wanamtumbukiza mpaka kwenye matope, anazama huyu baba. Lakini Mungu aliyemwambia kwamba watapigana na wewe lakini hawata watapigana na wewe lakini hawata. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome hilo andiko. Some hilo andiko liko Yeremia sura ya ngapi? Wasomaji, ifungua usome.
Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itokayo kwangu mimi Bwana.
Kila siku itakayo. Yeremia 1:19.
Yeremia 1:19 sema, nao watapigana nawe watashinda, maana niko pamoja nawe, asema Bwana wa majeshi.
Watapigana na wewe lakini hawafanyi nini? Hawatashinda, maana niko pamoja na wewe, nikusaidie, nikuokoe, nikuokoe. Na ndivyo alivyo Mungu wetu. Watainuka, yatainuka mapepo na mapepoe, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Wakitupa silaha gani yupo, hawatoweza kukushinda, hawakuwezi. Mara nyingine unajiona kama ndio wanakumaliza, unajiona kama hii inaishia, naishia, mbona ugonjwa unanimaliza, Bwana anamaliza mimi, naishia. I say hawatakushinda kama wakati wako wa kuondoka bado utaishi. Niliugua mwaka jana, niliwaambia hapa siku moja, miezi 4 kichwa na yumba yumba hivi kama chizi, kiangalia hivi siwezi, na yumba yumba, lakini wakati wa Bwana ulikuwa bado. Kama ilikuwa ni mishale, nisikujua siku ambayo nimepona, ila nilishangaa najikuta tu niko hiyo hali imeniachia, niko vizuri. Mapambano yapo, yani mapambano tegemea wakati wowote, yanaweza kuwa ya magonjwa, yanaweza kuwa ya maneno, yanaweza kuwa ya kukosa fedha, yanaweza kuwa ya Kudharauliwa, yanaweza kuwa ya kukataliwa, yanaweza kuwa kila aina ya mapambano yapo, lakini Bwana anasema watashindana na wewe, watapigana na wewe, lakini hawatakuweza, maana umefichwa ndani. Lazima wamuanze Yesu ndio wakupate wewe. Hawawezi kukupata wewe bila kumpata mwanaume wa wanaume, na umefichwa ndani. Uhai wako uko ndani ya Yesu. Shetani anamwogopa Yesu, hawezi kumgusa. Akikuona kule usitoke tu. Unajua panzi akikaa ndani ya chupa, nimfungie kwenye chupa ya maji kama hiyo ya uhai, panzi akakaa ndani, kuku atadonoa mpaka mdomo wake utachubuka. Anang'ang'ana nadhani atampata, lakini kile kipanzi kikaruka nje, kitabaki salama, kitadonolewa fasta, dakika 0 kimemalizwa. Kaa ndani ya Yesu ili uwe salama. Ndani ya Yesu kuna usalama wako, usitoke nje. Ndio maana neno la Mungu linasema huko nje kuna mbwa, kuna wevi, kuna namna zote za uharibifu. Endelea kujificha ndani ya Yesu. Yaje majaribu, jifiche ndani ya Yesu. Wewe kuwa mdogo tu ndani ya Yesu. Wewe ng'ang'ania tu humo humo. Sijui umepigwa, linapiga wimbi, unabaki unarudi kidogo hivi, unarudi unasimama pale pale, napiga kwa nyuma, unarudi, napiga kwa chini, unaibuka, haunywi maji, unaweza kumeza vikombe viwili, unameza kidogo afu unatapika, unatoka, unaendelea kusimama. Usirudi nyuma. Yaani adui anamtafutaga yule mtu ambaye anakaa pembeni pembeni. Tunajua wale wanyama Wale wanyama wanaendaga wapi? Wanaendaga Kenya. Wanaitwa nani? Nyumbu. Nyumbu wana msimu wa kama sisi kwetu kule wapo. Na nyakati zikifika kama hizo zamani, sasa hivi wameweka ulinzi. Watu walikuwa wanatoka kila mtu na panga. Wanasikia wanapiga yowe. Wanaume, wanawake wanatoka na panga, unaenda unakata mnofu wako. Yaani achinjwi, anachinjwa juu juu tu pa. Mwingine anakata paja lake anaondoka. Mwingine anakata kwa ni kichwa ataondoka. Yaani walikuwa wanapita mpaka kule maeneo yetu huko Mugumu huko kwa watu wanaofahamu enzi hizo. Lakini leo wamedhibiti. Nyumbu wanapotembea wanatembea makundi makundi. Wanapokwenda kuvuka au wanakwenda sasa, kwa mfano wanapohamiaga Kenya kipindi kile, wale wanaobaki nyuma ndio simba huwa wanawavizia, wanawala, kwa sababu wametoka kwa wenzao, wametoka kwenye umoja, wanaviziwa, wanaliwa. Ukiendelea kukaa ndani ya Yesu, ndani ya umoja wa mahali hapa, wanakuombea wenzako, wanakuinua, wanakutia moyo, utakuwa salama. Adui hawezi kukupata. Akikutafuta anakuona unakimbia ndani ya manyumba mengine, unakimbia katikati ya manyumba mengine, anavizia, anaona huyo nimemshindwa, anayejibakisha bakisha nyuma. Aise, usiwe na tabia ya kubaki nyuma kwenye mambo ya Mungu. Kaa kwenye ushirika, fanya na wenzako, jenga na wenzako, omba na wenzako, kaa kanisani na wenzako, hivyo tuinuane. Adui hawezi kukupata, hawezi. Nafikiri Mungu alianzisha ushirika ili mjinga. Anajua kwenye ushirika kuna nguvu. Na ukiwa sasa ndani ya Yesu, usio kwenye ushirika hujaokoka. Kuwa kwenye ushirika ndio umeokoka. Umemjaa Yesu. I say, uje mtu unafika kipindi unaangalia majaribu na yadharau. Tishi. Fikaga watoto wanakuambia, mama na unajiamini sana. Ndio sasa natishika nini? Ni kipi sasa kigeni?
Yes.
Kitakuja kinisumbue nini? Fika mahali anakuja unasema sasa ni nini wewe? Piga teke kuna kama upo utajijua. Sijui habari yako mimi. Sitaki kukutafakari. Na mtafakari Mungu. Tafakarini mambo hayo hayo. Anasema ikiwa ya mambo ya haki, yakiwa si mambo mazuri, yatafakarini mambo yaliyoko juu. Usitafakari majaribu, usitafakari mapito, usitafakari shida yako, usitafakari.
Ambaye alizuiliwa asioe. Kaambia wewe Yeremia, wala utakuwa na mtoto wewe baba. Wewe unaenda zako huko utumwani, watateseka watoto utakaozaa na huyo mke. Kwa hiyo wewe kama msela, sio jambo rahisi. Mdada leo ukichelewa kuolewa unachanganyikiwa. Hawanioni. Siku nimekuwa ni ame tu hili kanisa. Wanaume nao ni wachache. Ngoja niende kule kwenye wale watu wanakanyagaga nini wale wanakula na keki wale. Wale. Ngoja niende huko. Labda kule wapo wengi wanaonekana kule wapo vijana. Unahama, unakuta kule tena wakutazami. Unarudi tena unaenda kwingine, hauwaoni. Tulia ndani ya Yesu. Yupo wa kwako. Alafu na upinga na kukatale uongo unaosema eti hakuna wanaume kwa Yesu. Ni shetani lijinga ujue. Wapo tena waliookoka, wazuri, wanaomcha Mungu, wenye upendo wa kweli. Ukitulia atakuja wa kwako. Mungu atamleta hata kutoka Marekani, Ulaya. Ukimtaka wa Ulaya utampata. Tulipataga ushuhuda hapa hapa. Nilikuja kwenye semina, mimi nakujaga kudokoa vitu vya hapa vizuri sana. Yule mhubiri akatuambia hivi, kuna dada mmoja alikuwa Rwanda, Kongo. Anasema huyo dada ukimwangalia kwenda mbele, mbele ni sawa na nyuma. Ukimtathmini haeleweki. Lakini huyo dada aliambia mimi naolewa na mzungu. Kasema hiyo kauli yake, watu wanacheka wakisikia yule dada, sijui nani alikuwa anamuita. Alitoa ushuhuda mtumishi wa Mungu. Akasema mimi naolewa na mzungu, siolewe kwanza na Mtanzania wala Mwafrika, huyo Mkongo wala Mwafrika. Mimi nataka wa ngozi nyeupe na nywele za kuteleza. Yule dada akakaa kwenye wokovu. Maneno yake ni hayo anayakiri. Maneno yake ni hayo. Wanaume wa pale wanamdharau. Sasa huyu je, wanaume na waga wanakadharau. Sasa huyu ni atamnani atamuoa. One day mzungu akawasili katika ile kanisa. Alipofika yule mzungu, kitu cha kwanza kupiga jicho, anamuona misi mmoja mzuri mrembo aliyetakaswa kwa damu ya Yesu, anang'ara, anaona huyu ndio wa kufanana naye. Mzungu handsome. Paka wanatangaza uchumba, kanisa liko limeshangaa. Baada alifurahi linashangaa. Wapo wanaume kama ni Ulaya watakuja kwa ajili yako, wanataka mzungu, maadamu yule unayemtaka. Wapo. Tasimama hapo, tutakufungisha ndoa yako nzuri, mimi nitakuja kula ubwabwa. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi tusonge ndani ya Yesu. Hilo ndilo kubwa. Kuendelea kudama na kuzama na kuzama. Endelea kuweka mizizi yako chini, chini, chini. Yaani hata itambae iende kule pembeni, kama kuna miti fulani huwa mizizi yake ni mirefu inakwenda mpaka pembeni, inatambaa, inatambaa. Weka mizizi yako iende chini ili akija shetani kukung'oa ashindwe. Usiwe kama vile vidude fulani vimchicha. Unaenda unashika tu unakang'oa kamchicha kanatoka. Kameshanyauka. Kuwa yule akitaka kung'oa pambane, agangamale mpaka aje afikie ile mizizi ya kule, atakuwa amefanya kazi. Na wewe utakuwa umwangalii tu, utakuwa unapambana na wewe katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mbio za farasi zinahitaji watu walioamua. Mbio za farasi zinahitaji watu walioamua. Mbio za farasi zinahitaji watu walioamua. So la sivyo utashindwa kuendelea. Lazima ufanye maamuzi ya dhati ya kukaa ndani ya Yesu. Na nakwambia hakuna maamuzi ambayo yakiamuliwa kwa usahihi yasiyokuwa na matokeo. Maamuzi yoyote huwaga yana matokeo, yawe mazuri au mabaya. Kama ukiamua ukasema inawezekana, itawezekana kwako. Ukisema siwezi, utakuwa uwezi kweli. Lakini ukisema ninaweza kudumu ndani ya Yesu pasipo kung'olewa na kitu chochote, hata ije dhoruba, hata uje upepo. Na ndio maana nakumbuka katika ile Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 anasema hivi, heri mtu yule aliyejenga nyumba yake katika nini? Mwamba. Na mwingine akajenga kwenye nini? Kwenye mchanga. Mvua zikaja, mafuriko yakaja, upepo ukavuma. Nyumba gani ilidondoka? Mchanga. Kristo, jenga nyumba yako juu ya mwamba Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yeremia, Yeremia baba, kibarua bado kiko mbele yako. Nchi hii ulionayo unayokaa Ni nchi ya amani. Sasa hivi kuna utulivu, kuna usalama. Lakini je, utafanyaje pale kiburi cha Yordani? Mstari wa 6. Kiburi cha Yordani kitakapokuwa kimefurika, mto umefurika, yaani unaunguruma do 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 do. Yaani pale majaribu, kuna kipindi yanaunguruma. Sijui mnanielewa. Kuna kipindi majaribu yanakufuata linaunguruma jaribu hadi linakuogopesha. Kodi ya nyumba imefika, unatakiwa ulipe. Ada imefika, unatakiwa ulipe ili kwamba uweze kuendelea. Alafu hapo hauna ada, hauna kodi, hapo unaona kabisa ndoa inaenda kufa. Anasema sikutaki, nikirudi nikute umefungasha virago vyako, nisikukute hapa. Ugonjwa umekulaza huko mahututi, kiburi cha Yordani kinaunguruma hapo, kinatisha. Wakati huo utafanyaje? Anaambiwa Yeremia, wakati huo ndio wakati wa kuendelea kumtazama Bwana, wakati wa kuendelea kusimama. Anampa picha ya mambo magumu ambayo yatakuja mbele yake, na alikutana nayo kama nilivyokuonyesha. Yeremia alikutana nayo. Kinachotakiwa ni kuwa na moyo mkuu, moyo mkuu, moyo usiotikisika, moyo usioyumbayumba, moyo ambao hauweweseki. Unajua kuna watu wanaweweseka akipata jaribu. Hata kanisani tukisema haleluya, inua, inua, inua Yesu, inua, anaweweseka. Asikii kuinua Yesu tena, asikii kusifu Yesu tena, asikii kumfurahia Yesu, asikii kufurahia wokovu. Yaani wakati wa mapito mimi naona ndio wakati wa kuinua sana. Inua, inua, inua tena, ucheze kuliko kawaida. Wakati ule unapo kiburi cha Yordani kimefurika, ndio wakati jilazimishe. Hivi vitu havitakaji. Yaani mwili unakataaga wenyewe, unasema ah, mimi hapana, napitia wakati mgumu, afu mwili unatakaga huruma huruma, si umeshajua? Yaani unapopita kwenye mapito mwili unataka uhurumiwe. Nakumbuka kipindi fulani kwa chuo nilipita kwenye mapito. Hivi unajua kukosa hela? Mlishawahi kukosa hela? Chuoni unajua watu wanakula. Wanaenda, ikifika saa kuna visamaki, kuna vimatunda, watu wanaenda kuchukua angalau mix marage marage angalau yapungue. Anaenda alafu mnakaa naye meza moja. Basi anatafuna zake hapo, anakukaribisha, unaangalia kunikaribisha chenyewe ukioni. Wewe unabaki ni wa maharage kila siku mchana na usiku. Wengine mpaka anakuambia ubadilishe hata chakula, beti unajitesa. Kumbe wewe umepigika, una hata 10. Ujue nikawa nijiona sina nidhamu. Nikasema mimi nawategemea watu. Ninao majina tele kwenye nini? Kwenye simu yangu. Nawategemea. Niliblock wote. Kuanzia mama yangu mzazi. Nikawa block kwanza, nikasema ngoja kwanza nijipe nidhamu binafsi. Block wote pia. Alafu nikaenda mbele za Mungu, nikawa naenda mbele za Mungu namwambia Mungu, nataka nijue kukutegemea wewe. Nataka nijue kukutegemea wewe. I say, namshukuru Mungu. Ili nidhamu ilinisaidia. Nilipoona sasa nimekuwa na nidhamu, nikawablokua. Nikawablokua. Na nidhamu sasa, maana nilikuwa naangalia madogo yangu yako kule, nikipigia simu jamani, hayakusaidii. Sasa niteseke kwa ajili ya nini? Nikasema nipe kujua kukutazama wewe Mungu. Ukijua kumtazama Mungu hautapungukiwa. Ukimwangalia atakuinulia watu. Na nilipokuwa na nidhamu akanionyesha na kibiashara cha kufanya. Nilipokuwa na nidhamu nikaanza kuona visalio vinasoma. Nikamaliza kwa raha. Sikumaliza nikiwa nimepigika. Mzee wa kanisa nilimaliza nikiwa na vihela hela. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo majaribu yapo, ila unatakiwa pia wewe mwenyewe usimame. Picha ya mbele inaweza ikatokea kwako ikakuonyesha moja mbili tatu. Wewe utafanya nini? Unatakiwa kusimama, maana hizo ndizo ni mbio za nini? Za farasi. Kwa hiyo tunaona mwisho, tunaona Mungu alikuwa mwaminifu kwa nani? Kwa mtumishi wake. Hakumwacha Yeremia, alikuwa pamoja naye mpaka mwisho, mpaka mwisho wa safari, mpaka mwisho wa yale mapito amechukuliwa utumwani. Alikuwa mwaminifu Yeremia, alikuwa Mungu mwaminifu.